Hujambo na karibu mtazamaji wa CG Online TV. Huu ni muhtasari wa habari ukikujia kupitia CGFM Radio. Serikali imesema sheria ya makosa ya ubakaji inajitosheleza kwa sasa na haina mpango wa pendekezo la kuhasi wanaopatikana na hatia ya makosa ya ubakaji. Kauli hiyo imetolewa bungeni jijini Dodoma na mwanasheria mkuu wa serikali Daktari Adelardus Kilangi wakati wa kipindi cha maswali na majibu, akisema pendekezo la kuwahasi wakosaji ni kinyume na sheria kwa sasa.
Adhabu imekuwa kali sana, ni miaka 30. Sasa hili pendekezo la kuhasiwa lina tatizo moja, litatupelekea kuvunja katiba, kwa sababu ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 inaeleza kwamba ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa kwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza au kumdhalilisha. Tukichukua pendekezo la kuhasiwa linatupeleka tena katika upande mwingine ambapo tutaweza kuvunja katiba. Nafikiri adhabu zilizopo zinajitosheleza kwa sasa.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Uyui limetakiwa kuwachukulia hatua maafisa watendaji waliopewa jukumu la kukusanya mapato ya ndani ambao walitumia fedha hizo kinyume cha sheria na taratibu na kusababisha kuzalisha hoja za ukaguzi. Kauli hiyo imetolewa na katibu tawala msaidizi mkoa wa Tabora anayeshughulikia mamlaka ya serikali za mitaa Emmanuel Kuboja wakati wa mkutano wa baraza la madiwani wa halmashauri hiyo. Na katika habari za kimataifa, rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Msemaji wa kiongozi huyo Lee Njiru amethibitisha kuwa mzee Moi alilazwa katika hospitali ya Nairobi kwa zaidi ya miezi mitatu tangu Oktoba 10 mwaka jana. Mwisho wa muhtasari wa habari kutoka CGFM Radio. Kwa habari kamili usikose kusikiliza CGFM Radio 88.5 ikitangaza kutoka Tabora, Tanzania. Jina langu ni Christian Edward.